Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu
Ah, Zuu.
Sunji, mambo?
Poa mzima.
Mzima, kwema?
Kwema, tuko poa.
Poa za siku.
Salama tu.
Wewe umerudi lini?
Ah, sisi tumekuja leo.
Naona umekuja na familia.
Ulijuaje?
Ha, mimi kijijini hapa mwenyeji. Nishindwe kujua kama mmekuja.
Ah, unajua nilipata simu dharura kutoka kwa mjomba, kwa hiyo nimekuja kumsikiliza.
Mjomba wako alikupigia simu?
Kanipigia simu ndio maana nikaja tena. Zu. Zu. Vipi?
Hamna kitu.
Ah, basi sawa, kuna sehemu hapo kidogo naenda. Baadaye baadaye nitakuja nyumbani. Si unajua eh?
Haya, sawa, baadaye. Sunji, kwa nini umeamua kuja huku wewe? Na kuonea huruma. Hivi umerudi kweli? Huku ukiwa unaijua familia yako, unamjua mama yako, unamjua mjomba wako, umerudi kweli? Mungu wangu. Sunji, Mungu muokoe.
Uko mjini vipi, umeninyima nini huko?
Mjini hamna lolote, labda joto kali tu huko.
Hapo kwetu si labda upepo tu kwa kweli.
Sasa hizi
Nzuri mama, karibu mamangu.
naona pana ugeni.
Mama, mkwe huyo.
Mkwe wangu?
Ndio mama.
Mkwe wangu kwa nani?
Kwa kaka Sunji.
We mtoto koma we.
Mama.
Kitabu cha Gambush.
Feti. Mara ngapi hapa nakuita swala ile ile kwamba nakupenda mwenzio. Ukiangalia Samboi kama mimi hapa kijijini hakuna mwingine.
Mimi bado nahitaji kusoma. Nimemaliza shule juzi tu afu nihusike kwenye masuala ya mapenzi. Hapana.
Zingatia sana. Kwa hiyo ukiangalia nyumbani tuna mali kule, magombe yale, kwa hiyo tunaweza kumwaga tu sisi. Kwa urembo huo kweli uchagua wanaume wengine wapita pita njia tu huko.
Mimi bado mwanafunzi.
Unaona sasa, nisikilize mimi bwana.
Hapana.
Kama ukusoma mimi nitakuendeleza. Shida nini kwani?
Hapana, mimi kwenye mapenzi hamna. Yaani bado ni mtoto, nimemaliza shule juzi tu afu leo niingie kwenye mapenzi.
Sawa bwana, wewe sema kama hutaki mapenzi sawa. Ila nisikilize mimi sasa nakwambia. Mimi wewe nitakusomesha. Ukiangalia wewe samboi wangu huu mimi.
Ukiangalia ule boy wangu mimi hapa jijini ya Vimba. Hakuna mtu kama mimi bwana. Na baskeli kama hii.
We vipi?
Vipi? Nakula mboko mimi huko.
Mboko tena? Tupo wawili tu hapo, hiyo upigwe na nani tena?
Mara pili.
Utakuwa umedata tu kwenye mapenzi. Upigwe wewe?
Wewe unapiga masiara kwa sababu ile jambo alikuta wewe.
Au utakuwa umedata tu na mapenzi?
Sio kudata.
Ila
Napigwa mara pili, mauzauza sasa.
hamna mauzauza hapa. Vipi tena?
Ah, vipi? Hapa kaliki tena.
Kwani?
Hii mara ya tatu. Napigwa mimi tu. Mbona siku nikupigwa?
Mimi ni kama umepigwa. Tupo wawili tu, nani akupiga wewe?
Nitakufuata kwa muda mwingine. Mimi naondoka.
Wewe. Njoo. Hebu njoo hapa. Bapo. Wewe nimekwambia vipi? Eh? Nimekwambiaje? Mpumbavu gani yule? Wewe, sio kama hunijui mimi. Yule mpumbavu nani yule?
Hapana baba, mimi simjui.
Eh? Nenda nyumbani. Ndio. Nikukute tena. Naanza na wewe namalizana na yule. Sio kama hunijui wewe. Na huyo atankoma huyu nyumba huyu.
Sunji, mbona umefanya haraka ya kuja? Yaani kupigiwa simu tu na mjomba wako huyo umekuja. Yaani umekaa kama mgeni katika hichi kijiji. Halafu kibaya zaidi umekuja wewe na familia yako. Sunji,
Ni sawa unachokiongea. Unajua siku nyingi sana mimi sijaja huku. Na kuja huku ni kitu kizuri. Utapata kumjua mke wangu pamoja na mtoto wangu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi sijaona kibaya chochote.
Sunji, wewe sio mgeni katika hichi kijiji. Unakielewa fika. Na zidi familia yako ndio unaielewa kabisa. Kwani lakini umeamua hivyo? Na halafu isitoshe yule mtoto, una huruma na mwanao wewe.
Kwa hiyo nakuaje hapo?
Nisikize nikwambie. Yaani leo hii hapa nataka uondoke. Kama mimi ni shangazi yako na unaniamini, basi leo hii nataka upange safari uondoke wewe na familia yako. Kuwa na makini na familia yako.
Nalo neno. Basi sawa, nitafanya hivyo. Vipi?
Ashana na babake huko. Yaani yule na babake wamekaa kama Jet Li. Yaani hawapatani hata kidogo. Uko njiani si kama hajaukatifu.
Naye mjomba hajaacha tu mambo yake. Basi haya, mimi nenda zangu nyumbani hapo kidogo kwa sababu nimeacha familia, si unajua?
Hii ni family gani ilojaa ushetani? Hii ni family gani ilojaa ushetani?
Usijali, ukiondoka sasa baba akirudi. Sawa.
Wala sijui kwa
Mama, kwa ni shida nini? Malughuni mmoja we. Usijali mwanangu. Tunarudi nyumbani sasa hivi, sawa?
Mungu sikutaki kubaya.
Ndio nikakwambia usijali baba, tunamsubiri baba tu hapa tunaondoka. Sasa hivi baba anakuja, tunaondoka zetu tunaenda nyumbani, sawa? Tunaenda kuangalia katuni nyumbani. Soma zikumbuka? Basi usijali. Sasa hivi baba anarudi.
Kitabu cha Gambush.
Nalia, nalia, naona uchungu, ndoa